Karibu sana ndani ya Darajani 1905, podcast yako ya kwanza Chelsea kwa lugha adimu sana Kiswahili. Hapa ni Audiomack, lakini kama sio Audiomack basi YouTube. Unakutana na uchambuzi huu wa mechi ambayo imetoka kuisha muda mchache uliopita. Chelsea tukipata ushindi wa magoli 2-1 katika mchezo wa kombe la ligi katika dimba la Lina LONER Stadium, uwanja ambao uko chini ya Lincoln City, na tumewafunga magoli 2-1. Goli la kwanza likifungwa na Tyrique George, goli la pili akifunga Facundo Bounanotte ambaye anatumia pasi nzuri kutoka kwa Tyrique George pia. Kwa hiyo Tyrique George leo amehusika katika michezo yote miwili. Kwa haraka haraka tunaenda kuchambua mchezo huu ambao ni mchezo wa raundi ya tatu wa kombe la ligi. Kwa hiyo kupata ushindi maanake tumefuzu kwenda hatua inayofuata ya raundi ya nne ya kombe la ligi. Nipo na wachambuzi wangu Isiaka Manti pamoja na Saul Moses ambao kwa pamoja wanaenda kutugusia kwa kile ambacho tumekishuhudia kwa dakika zote 90. Nikianza na Saul Moses, dakika 90 zimeanza, lakini kipindi cha kwanza ni kama vile hatukuwa sawa, hatukuwa vizuri, hatukupiga on target yoyote. Madogo ni kama vile walitawala mechi kwa kiasi kikubwa sana, hasa kipindi cha kwanza. Unafikiri hii changamoto haswa inayotukuta, alafu tumekuwa tuna mfululizo wa kuto kucheza vizuri kipindi cha kwanza, unafikiri shida haswa ni nini? Karibu.
Kwanza shida ninayoiona kwenye klabu yetu ya Chelsea ni kwamba mwalimu Enzo Maresca first 11 aliyoanza nayo leo kilikuwa ni kikosi kizuri na sikuwa na wasiwasi nacho hasa kwenye kudominate game kwamba labda tunaweza tukawatawala hawa Lincoln na tukawafunga magoli mengi ya kutosha, lakini matarajio yalikuwa tofauti kwa sababu dakika chache tu kipindi cha kwanza tukaruhusu bao, alafu ni kama mchezo ulitupalia hivi dakika kadhaa za mwanzo zile, yaani kama mchezo ulitupalia. Sasa nashindwa kuelewa mwalimu ameanza na wachezaji wazuri, lakini yani game tunashindwa kuidominate, yani sijajua yani shida inakuwa ni wapi. Alafu bado backline yetu ni kama makosa yanakuwa ni mengi, alafu ni ya kujirudia rudia. Sasa sijajua mwalimu anafanyaje kwenye uwanja wa mazoezi ili kuhakikisha yani wachezaji wanapoingia uwanjani ajitahidi basi kudominate kwanza mchezo, baada ya hapo matokeo yanafuata. Alafu pia selection ya kikosi kama alivyosema ndugu yangu hapa Siaka kwamba yani unakuta ameanza na wachezaji ambao wote unakuta wanatumia mguu wa kulia, alafu wote anaweka upande wa kushoto na kulia, wakati nje unakuta ana mchezaji anatumia mguu wa kushoto ambapo anaweza akamweka mguu wa kushoto akatokea kulia, mguu wa kulia akatokea kushoto. Sasa selection ya mwalimu Enzo Maresca na yenyewe kidogo inakuwa inatia wasiwasi mpaka mechi kama hizi timu iko ligi 1 lakini bado tunakuwa na pressure yani juu juu, yani mpaka tunashinda, lakini tunabaki tunalalamika kwamba inakuwaje timu inacheza hivi. Kwa hiyo mimi nadhani ni pressure ambayo tulikuwa nayo, ukizingatia na matokeo ya hivi karibuni tumepoteza poteza kidogo, kwa na confidence kidogo ya wachezaji nadhani ilikuwa imepungua sana.
Unataka kusema kwamba ni kushindwa kucheza vizuri kwenye mechi ya leo kunasababishwa pia na namna ambavyo tulicheza vibaya dhidi ya Bayern Munich pamoja na Manyumbu. Naenda sawa hapo?
Na ukiangalia kama mechi ya Manchester ile mechi hatukucheza vibaya, ila nadhani kadi nyekundu iliharibu mpango mzima wa mechi. Sasa unafungwa na timu kama Manchester, alafu sasa unakuja kucheza na timu inatoka ligi daraja la tatu huku. Nadhani yani kidogo kuna pressure lazima uwe nayo kwa sababu hata Lincoln lazima waje wanajiamini kwamba tunacheza na Chelsea, kweli ni timu kubwa, lakini tunaweza tukapata chochote kitu. Na walivyotutangulia goli nikajua kabisa hapa mechi inaweza ikawa ni ngumu sana. Nikasema mechi inaweza ikawa ni ngumu kwa sababu tuliona kilichowatokea Manchester kwenye mchezo wao, lakini sasa kwa timu kama hizi kidogo kocha lazima uwe mkatili na wachezaji wenyewe kwamba tunaingia kwenye mchezo, kikubwa ni matokeo, sio kwamba mnaingia alafu ndio ile mnacheza mnacheza tunashinda, lakini sasa bado hatuoni ile fighting ya wachezaji kwamba Tumeshinda, lakini hii timu tulikuwa tumeimiliki. Hilo ndio tatizo kubwa pale.
Na ushindi wa leo umepatikana licha ya kwamba ni kama vile hatukucheza vizuri. Tulikuwa tumeumiliki ile mchezo kwa kiasi kikubwa, haswa kipindi cha kwanza. Tumekuja kufanya mabadiliko labda kipindi cha pili baada ya kufunga magoli haraka haraka, alafu baada ya hapo ni kama vile tukawa tumesizi. Unafikiri Isiaka, hii inasababishwa pia na plani ya kocha kwamba hatutaki kuweka nguvu kubwa kwenye mechi hii, bali mechi inayofuata dhidi ya Brighton, au ni kweli tumezidiwa na hiyo sio, yani Brighton sio sababu ya iliyotufanya ni tucheze hivi tulivyocheza leo?
Ndio.
Karibu.
Mi sioni kama mchezo wa mbeleni wa Brighton ndio ambao labda ulikuwa ndio tunautazama zaidi, lakini ninachoamini kwamba bado mwalimu Enzo Maresca kuna wakati ni kama anajitafutia yeye kwamba tumlaumu moja kwa moja. Kuna wakati unaweza ukasema yes, kikosi kilikuwa kizuri, lakini shida ilikuwa kwa wachezaji, ila kuna wakati unaweza ukamlaumu Enzo Maresca. Mi naamini kwamba Garnacho na Gittens wanahitaji muda zaidi. Bado naamini kwamba wana kitu ambacho wanaweza wakatufavor na tukaamini kwa nini tumewasajili. Ila anachofanya Enzo Maresca ni kana kwamba kuna vitu anaforce vitokee. Hata ukiona kuna wakati kuna baadhi ya mechi anaanza na Tyrique George kumweka kumchezesha striker kama mchezo wa leo, ama unakuta kuna siku nyingine anaweza usitegemee, kuna wachezaji ambao unahisi wanaweza wakaingia kwenye mchezo na wakaubadilisha mchezo, lakini usipotegemea anaingia Tyrique George. Sasa nahisi Enzo Maresca, sijui tuseme kwamba anajiamini kupitiliza, anaamini kwenye falsafa zake, lakini nahisi kwamba huu mtiririko wa kucheza vibaya ni kana kwamba kwa asilimia kubwa sana mwalimu anasababisha kwa namna ya kikosi ambavyo anakipanga. Kama mwenzangu hapo Saul alipozungumza kwamba nilitangulia kusema una Estevao, una Pedro Neto, alafu una Garnacho, una Gittens. Unawaanzisha pea mbili zote ambazo zinatumia mguu wa kulia, Garnacho na Gittens. Hata Garnacho mwenyewe unamhisi kabisa kwamba anacheza ule upande, lakini kuna vitu huenjoy vile ambavyo labda tumezoea kufanya. Zile cutting, kuna wakati alifanya cutting la mguu wa kushoto, shuti inakuwa hata mtoto mdogo manake anaweza kuimili. Kwa hiyo nafikiria kuna wakati asilimia kubwa zaidi ya asilimia 60 Enzo Maresca anatuchanganya kwenye upangaji wake wa kikosi. Lakini mimi bado naamini sana Chelsea tuna kikosi kipana na tuna wachezaji wa kwamba kata mti panda mti, tuna hao aina wachezaji, ila mwalimu ile rotation, huyu leo kacheza hivi, huyu leo kacheza hivi. Kuna wakati naweza nikajiuliza labda kwenye uwanja wa mazoezi haya mambo yanafanyika kabla kuja kwenye mechi. Kuna wakati najiuliza haya maswali kwamba hawa wachezaji wanajua kwamba ikifika siku ya mechi mimi nitacheza namba fulani, ama ile siku husika mwalimu tu anakuja na mfumo kwamba leo utacheza hivi na wewe utaanza hivi na wewe utacheza hivi. Kwa hiyo nahisi kuna wakati naweza tukalaumu hatuchezi vizuri, lakini ni kwa namna ya majukumu ambayo wachezaji wanapewa. Hiyo wachezaji wapo kwa ajili ya kuitumikia timu, na kama tunavyofahamu wenzetu. Kwa hiyo upo kwa ajili ya kucheza. Ukipata nafasi ni lazima ucheze, na utacheza kwa sababu maana yake wewe kama ikitokea wewe hutaki kuicheza ile nafasi, kuna wachezaji wengine ambao wanaweza wakaicheza hiyo nafasi. Lakini naamini ukiuliza kama mchezaji yeye mwenyewe unajua kabisa kuna uzito baadhi ya majukumu kuwapa wale wachezaji, na ndicho ambacho asilimia kubwa kinapelekea Chelsea sisi kucheza vibaya. Kuna rotation ambazo zinafanyika, unaweza ukashangaa mtu sahihi ambaye yupo kwenye eneo na hayupo injury anapatikana, lakini mwisho wa siku hatumuoni. Kitu chengine ni eneo la backline. Kwa kweli leo naweza nikasema labda Jorrel Hato ndiye ambaye kidogo alikuwa na utulivu na hatukuona mistake, lakini kwa waliobakia kuna wakati hata ile mipira ya kurushwa, mipira ya kona, unajishika kichwa. Na ukikumbuka kwamba una Jorgensen golini ambaye kwa kiasi kikubwa sana Ni mechi ya pili, hata ile goli la pili ambalo walitufunga manyumbu la Casemiro, nikaona kwamba ule mpira wa kwenda tu akaupiga ukaondoka, akaupanchi ukaondoka. Hata leo ilitokea action kama hiyo, alitoka akapanchi akaukosa, ni kama mara mbili alifanya. Kwa hiyo hata backline kuna wakati kwa sasa hivi tunakoendea na matarajio yetu wana Chelsea, unakuta inatupa ukakasi sana kuweza kuamini kwamba tunaweza tukafanya chochote msimu huu. Na mi nahisi kwamba kulikuwa na haja sana pale ambapo alipata majeraha Levi Colwill, tungepata beki mwingine wakati kwa beki Wesley Fofana, Trevoh Chalobah, Tosin Adarabioyo, sioni kama tunaweza tukahimili sana na kwa namna tunavyocheza hivi, kuna wakati inatutia wasiwasi kuja kukutana na timu ambayo ipo resi sana kama Manchester City, kama Arsenal kwa sasa hivi wanavyocheza, inaweza ikawa kipengele kwetu. Kwa hiyo hata backline sasa hivi inaleta shida sana. Eneo jingine ambalo nimeliona na hisi nimeligusia kwa uchache ni kuhusiana na Tyrique George. Sijui McGui kama alikuwepo sabu au vipi au majeraha taarifa zake, lakini kuna wakati unaweza ukashangaa kama yupo natural mchezaji ambaye anacheza kwenye hiyo nafasi lakini haumtumii. Alafu chengine zaidi kwamba ulimhitaji pale ambapo kulikuwa na uhitaji wa lazima kupata mchezaji wa aina hiyo, lakini bado humtumii. Sasa hii ndio ambacho kinakuja kutushangaza sisi wana Chelsea. Sasa kwenye eneo la striking nahisi kwamba kocha Enzo Maresca bado ametuacha na maswali mengi. Nimalizie kwenye eneo la kati, licha ya kwamba leo Andre Santos nafikiria mwanzo mwisho alikuwepo, lakini hatukuona ile partnership nzuri ambayo pengine tuliitegemea sana yeye na Enzo Fernandez. Lakini all in all, muhimu tulipata huo ushindi, ila bado Chelsea inatupa maswali mengi sana katika matarajio yetu ambayo tulianza nayo tokea Club World Cup, lakini tokea tunaanza michezo yetu ya mwanzo, mchezo dhidi ya Crystal Palace, licha ya kwamba tulitoka sare, lakini bado tulikuwa tuna hope kwamba tunaweza tukafanya vizuri, lakini kila tukienda mbele tunahisi Chelsea kama tunapotea hivi, tunapotea hivi. Sasa nahisi bado mwalimu Enzo Maresca bado nafasi anayo. Sioni kwamba ni wakati wa kuanza kumpigia kelele afunguliwe mlango wa kutokea, lakini kwa sasa hivi naamini kwamba bado Enzo Maresca uwezo anao, ni kuhakikisha tu kwenye rotation yake anafanya rotation ambayo kila mtu ipo wazi. Tuseme mfano Darajani ama Saul unaweza ukapewa Chelsea, kuna wakati unahisi sasa kuna sehemu ambazo hizi hazihitaji rotation, unajua unamuweka fulani unamuweka fulani na tunaweza tukapata matokeo. Kwa hiyo mimi nahisi upangaji wa kikosi kwa asilimia kubwa ndio unatufanya tucheze vibaya. Siamini kabisa kama wachezaji wa Chelsea kwamba tunacheza vibaya kutokana na uwezo wetu kwa baadhi ya maeneo. Naamini ni rotation ya mwalimu, ni vile wachezaji kuto kila siku kuwa unawabadilishia majukumu, nayo pia inachangia kuona Chelsea sasa hivi tunapitia kwenye hichi kipindi. Hawa jamaa hawa watoto dakika za mwishoni unaona kabisa walikuwa wanakuja. Kwa hiyo unakuta Chelsea kwamba sasa hivi tuna wakati mgumu sana kuweza kuiamini timu yetu, na ukiangalia sasa kwenye eneo la center back wachezaji ndo hao hao Wesley Fofana, Tosin Adarabioyo pamoja na Trevoh Chalobah. Sasa kuna nyakati ngumu sana ambazo tunatakiwa tuone itakuwaje huko mbeleni, lakini bado sana Chelsea inatupa maswali mengi kuelekea katika michezo inayofuata. Mchezo ujao dhidi ya Brighton, nilibahatika kuwaona dhidi ya Spurs juzi, wapo vizuri, wana kasi. Kwa hiyo naona huu mchezo ambao tunaenda nao hapo mbele pia utakuwa ni mchezo mgumu sana kweli.
Sawa sawa. Sasa kuna swali hapa nimeliacha nalo binafsi, ngoja nimrushie Sauli. Sauli, wewe pia ni unaamini kwamba kucheza kwetu vibaya leo ni kumetokana na aina ya kikosi tulichoingia nacho?
Naam. Sio kikosi tulichoingia nacho, kwa sababu ukiangalia kikosi tulichoanza nacho leo ni kikosi ambacho wachezaji wengi tumezoea kuwaona kwenye mechi kadhaa wanacheza, lakini ni namna gani sasa kocha mwenyewe Enzo Maresca anawapa majukumu gani wachezaji wanapokuwa mle uwanjani, kwa sababu ukiangalia kwenye defense tulikuwa na mtu kama Malo Gusto, ni mchezaji ambaye mara nyingi anacheza, Chalobah mara nyingi anacheza, umeona? Ukiangalia ni wachezaji wale wale, lakini sasa sijajua ni namna gani mwalimu Enzo Maresca anawapa majukumu wale wachezaji wanapokuwa mle ndani, kwa sababu labda ukimwangalia mtu kama Tyrique George ndo mara nyingi anatokea sababu, na Garnacho hatujamuona sana kwa sababu bado hajapewa muda, lakini hao wengine ni wachezaji ambao nafasi wamepewa, lakini sasa wanapokuwa uwanjani ile energy si, yani hatuioni, sijui sababu ni nini, kwa sababu mtu kama Santos tangia mechi ile ya Bayern Munich ni mchezaji ambaye ameonyesha kwamba ana kitu ambacho anaweza akaisaidia timu. Tumeangalia mechi ile ya Bayern Munich, tukaja tukamuona kwenye mechi ya Manchester, ni mchezaji mwenye energy, ana drive team kwenda mbele, yani ana fighting spirit kama ile ya Moises Caicedo. Sasa hao wengine sijajua shida inakuwa wapi, kwa sababu timu kama Lincoln tuliocheza nayo leo tunawaruhusu wanatufikia kiurahisi kwenye lango letu. Vipi sasa tukikutana na timu kama Barcelona kwenye Champions League huko itakuwaje? Tuna mechi ngumu tu kama Brighton hii weekend itakuwaje?
Yeah.
Kwa ni vile tu kocha mwenyewe Maresca, yani kwenye kupanga kikosi awe majukumu anawapa wachezaji awe anaangalia, kwa sababu huwezi ukaweka wachezaji, yani wachezaji wote pale mbele, kama vile Gittens anatokea kulia, Garnacho kushoto, yani zile cutting hatuzioni. Wewe changanya, weka Pedro Neto upande mmoja, poa mmoja weka Garnacho ili tuone timu inachezaje. Sasa usipofanya hivyo, maana yake yani kuna upande tu lazima nguvu itakosekana, ile nguvu lazima itakosekana. Lakini kwa upande mwingine ni eneo tu la backline pale. Da, kiukweli pale tuna matatizo mengi sana, kwa sababu ukiona mabeki wanavyocheza, yani kama unakuja kushambuliwa timu ikivuka katikati tu, yani wakivuka tu ile eneo la katikati wale wapinzani wanapokuja golini kwetu, lazima ushike kichwa kwamba da, hapa inaweza ikawa kamba au vipi. Yani kwa sababu yani sijajua yani makosa yanakuwa ni nini, yani sijui ni kujiamini, sijui ni nini, yani bado mipira hewani hatuendi juu, yani matatizo ni mengi sana kwenye backline. Alafu na kibaya zaidi hatukuweza kupata beki ambaye anaweza akawa ni kiongozi kwenye msimu huu kuelekea kwenye msimu huu. Yani mabeki wote nikiwaona, yani ni kama hamna beki ambaye ni mtu mwenye sauti pale nyuma kama alivyokuwa Thiago Silva kile kipindi. Yani mabeki ambao wapo kimya kimya, yani hata magoli tunaofungwa ukiangalia, yani ni magoli ambayo wewe mwenyewe unasema sasa hapa imetokea nini? Kama wale magoli tunafungwa na Manchester, yani ni magoli yenye unasema sasa hapa imekuwaje kwaje? Mbona mistake ndogo ndogo? Alafu ni timu kama Chelsea tunatakiwa kupigania ubingwa pale juu. Sasa tunapokutana na timu kama Manchester City kwa makosa watu tunaowafanya, tukakutana na timu kama Liverpool, Arsenal, Spurs wenyewe wale pale, inakuwa ni balaa, kwa sababu yani usipomfunga mkubwa mwenzako, sasa ubingwa uweze ukachukua. Na Chelsea ni timu ya makombe kiukweli. Hatuwezi tukakaa miaka 5 mpaka 6 bila kuchukua kombe, huo unakuwa ni uongo. Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu tu arudi kwenye uwanja wa mazoezi, basi majukumu anawapa wachezaji na kikosi anachoanza nacho, basi tuwe tunaangalia ile fighting ya wachezaji tuione mle wanapigania, kwa sababu saizi napata wasiwasi kwamba siku ameumia Caicedo pale katikati, Essugo hayupo, Caicedo ndio huyo naye anaumia. Yani hapo ndo napata wasiwasi, sijui itakuja kuwaje usiku, kwa sababu ni mchezaji ambaye ametumika mechi nyingi mno, ametumika mechi nyingi sana bila kupumzika. Yani leo tu ndo sijamuona, lakini yani mechi nyingi sana amecheza yule mchezaji. Sasa mtu kama Caicedo akija akiumia pale dimba la chini pale, napata wasiwasi sana, na mabeki wanavyofikiwa kiurahisi. Kwa hiyo yani napata wasiwasi kwa sababu replacement yake itakuwa ni ngumu sana kuipata. Kwa hiyo tusubiri tuangalie, labda mechi na Brighton mwalimu anaweza akaja tofauti na tukaona kitu cha tofauti, japo mechi haitakuwa rahisi ya weekend, maana Brighton wenyewe wanatupaga mechi ngumu sana. Kwa hiyo tusubiri tuone mwalimu atakuja vipi na wachezaji na selection yake atakayoanza nayo siku ya Brighton. Tutaangalia kitu gani cha tofauti kwenye hizi mechi zilizopita hizi.
Okay, sawa sawa. Nafikiri ni uchambuzi mzuri na ni uchambuzi mkubwa sana nimeutoa na kwa wachambuzi wetu wote. Bila shaka kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri,
Ndio.
utakuwa ni unazisikia sauti hizi kwa mara ya kwanza leo. Hawa ni wachambuzi wetu wageni ambao kuanzia sasa na huko tunakuelekea watakuwa sehemu ya timu ya wachambuzi hapa Darajani 1905 kama podcast yako ya kwanza ya Chelsea kwa lugha adimu sana ya Kiswahili. Na nafikiri sasa tujiandae kuelekea ni mchezo ujao dhidi ya Brighton, na mechi itakuwa ni mechi yetu ya sita katika ligi kuu ya Uingereza kwa msimu huu. Itachezwa Jumamosi, mishale kama vile ya saa 11 hivi jioni, tarehe 27 tutacheza na Brighton katika mchezo wetu wa sita wa ligi kuu. Mpaka sasa tukiwa kwenye nafasi ya sita kwenye ligi kuu na tukiwa na alama zetu 8, wakati tunaendelea kujikongoja. Na anaongoza ametuacha kwa alama kama 7 hivi Liverpool. Okay, asante sana na karibuni sana, ni wachambuzi wangu wageni, na bila shaka nitakuwa nimeendelea kuyamwaga sana madini hapa Darajani 1905 kwa sababu wote tunakutana hapa kama mashabiki wa Chelsea na hiki ni kijiwe cha mashabiki wa Chelsea. Karibuni sana. Nilikuwa na wachambuzi wangu Isiaka Manti pamoja na Sauli Moses ambao kwa pamoja tumepeperusha bendera kama ni msemo wa Chelsea unavyosema, keep the blue flag fly high. Asante sana na tukutane wakati ujao. Asante sana.